Yote kwa yote, kila mtu anafanya kile ambacho yeye anahisi kwake ni sawa.
Tumeona sasa hivi katika comments za Harmonize au viewers wanashuka sana kutokana na tokea alipotoka WCB mpaka sasa alipokuwa. Labda ukiwa kama mmoja wa familia wa tasnia ya burudani lakini pia maigizo, kuna lipi la kuzungumzia hapo?
Mimi kubwa nadhani labda kuna kazi ambazo watu wanahitaji kuona kutoka kwake. Nadhani kupitia leo kuzindua albamu yake, followers wengi watakuja, lakini pia sisi kama wasanii ni muhimu sana kupeana support kwa pamoja.
Bana brother, watu wengi wanasema siku hizi kuna msemo unasema kila mtu ashinde mechi zake. Kwa hiyo of course leo tunaona umeshinda kwenye mavazi, vazi ambalo umekuja umevaa. Kwanza mimi nataka kujua kwanza inaitwaje?
Hii ni nguo tu kama nguo zingine, lakini kikubwa zaidi ni kuonekana tofauti. Siku zote Duma anapenda kuwa tofauti na watu wengine. Yeah. Kwani kuna mtu anavaa kama mimi? Au wengi wanavaa suti suti?
Support zinakuwa tofauti sana kwa wasanii wa Bongo Flava na Bongo Movie, lakini tumeona wewe kwako ndio unatoa support. Unahisi ni kitu gani ambacho sana kimekuvutia?
Kikubwa kuheshimu kile ambacho nakifanya, lakini pia hata Harmonize nadhani umeona alivyoposti. Watu wengine wote kataja majina, lakini mimi ameita King. So anajua hustling zangu ambazo nafanya. Lakini nyinyi kama waandishi mnafahamu siku zote tuko pamoja, kuna hustling ambayo nafanya. Sifanyagi peke yangu, sio? So kile ambacho nakifanya watu wana respect. So ni vyema kuja kurespect.
Katika kumbukumbu zako ni kitu gani ambacho Harmonize alikifanya na wewe ukikipenda katika mitandao ya kijamii?
Hakuna, mimi vyote niko sawa na ndio maana nakuja kumsupport.
Unawaambiaje watu ambao hawamsupport Harmonize huko alipotoka zamani?
Wamsupport tu, kikubwa ni kufanya kazi nzuri. Unajua tusiwe na beef au matimu. Kikubwa ni kusupport muziki wa Tanzania, kusupport industry ya Tanzania entertainment.
Duma leo ategemea kitu gani akiingia katika uzinduzi wa albamu ya Harmonize?
Nahitaji kuona vitu vipi ambavyo sijaviona, nimekuja kujifunza lakini pia na kuburudika pia. Yes.
Okay, Duma, sasa hivi umekuwa ni mtu mkubwa na of course mwanzo na sasa hivi kuna tofauti. Umefungua ofisi, unajiita CEO mwenyewe. Umekuwa mtu mkubwa sana. Sasa unahisi bado unahitaji battle na Gabo?
No, mi sasa hivi mimi niko level nyingine long time, sawa? Lakini kikubwa zaidi ni kuangalia kile ambacho nakifanya. Mimi nadhani sina haja mimi kujizungumzia sana. Mashabiki mpo, waandishi mpo, mnaona. So ushindani wa mdomo ushapitwa na wakati. This is 2020. Tufanye kazi watu waone, sure. Yeah.
Duma, kitu gani ambacho upendi ukiona katika mitandao ya kijamii kinaendelea sana?
Napenda vyote tu.
Kitu gani ambacho kinakuchukiza kidogo?
Sipendi watu wakifanya picha za uchi zikatembea mtandao sababu sisi tuna watoto. Lakini pia hata wao wanaofanya, ipo siku watakuja kujijutia kile ambacho wakifanya leo, kwa sababu mitandao inatunza picha milele.
Okay.
Yeah.
So far tunaipa kiki asilimia ngapi katika kufanikiwa katika kitu ambacho tunakifanya?
Mimi sina kiki mzee.
Tunaipa asilimia ngapi?
Mimi sina kiki, mimi nafanya kazi.
Hatuipi asilimia yoyote kwa hiyo.
Mimi sina kiki mzee.
Okay, labda naweza nikazungumza kitu kimoja. Unaweza kuona safari unaenda India wapi? Kuna project unaenda kufanya kule au kuna nini?
Kuna vitu vingi nimefanya, si project peke yake bali kuna kazi nyingi nimefanya, lakini pia nilikuwa kama darasani, nimekutana na producer, ma director tofauti tofauti, nimejifunza vitu vingi fupi. Ndio maana hata mmeona nimekuja na kuja 2020 nimefungua ofisi, lakini this time nawakaribisha waandishi wa habari mje ofisini, tunashoot pale pale, tuna pub mule mule ndani, kuna restaurant, kuna kila kitu tunashoot mule mule ndani Duma TV. Kwa karibuni sana.
Red carpet ya.